Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Bwana Tanasha leo hii tena ameamua tena kushare na sisi moja kati ya ujumbe ambao tumeona ni bora wana 2gether tuwasogezee ikiwa bado ni mapema kabisa. Bwana Tanasha Donna Oketch ana program nyingi sana ambazo tunafahamu kabisa kwamba toka awali aliweza kutuahidi kwamba mwaka huu anataka azikamilishe, au sio?
Ni kweli.
Na moja kati ya hizo programs zingine ameshazianza kuzifanya na nyingine anaendelea kuzifanya, au sio? Na kitu kimoja ambacho pia tunatakiwa tufahamu kwamba mwanadada huyu ametuahidi wimbo kwamba unaenda kutoka soon, na huo wimbo ni wa kwake pamoja na Masauti.
Yeah. Masauti.
Unaona, wa kwake pamoja na Masauti. Nadhani wana 2gether tuli watonya hili pale awali kabisa kipindi Tanasha ameweza kuachia kionjo fulani hivi cha huo wimbo, na watu wengi kwa kweli tuliweza kuona hata kwenye comment katika channel yetu pendwa 2gether, tuweza kuona comment za watu zilikuwa ni nyingi sana.
Yeah.
Wengi wana subiria kwa hamu huo wimbo uweze kutoka, kwa sababu ni kionjo fulani hivi ambacho kalikuwa kwa kweli kanafurahisha mno, kalikuwa kanafurahisha mno.
Wanasubiri.
So Tanasha Donna Oketch kipindi cha nyuma kidogo aliweza kuachilia caption moja hivi ambayo tuweza kuwasogezea kwamba alikuwa na design kama ana act kama anaongea na mwaka 2020 kwamba mwaka 2020 bado hujamalizana na mimi, hebu tulia kidogo.
Yeah.
Baada ya kuona kwamba mwaka unaenda kasi, lockdown bado ipo, alafu mambo hayaendi, unajua zile.
Mambo hayaendi kweli.
Tanasha ana programu nyingi sana ambazo kwa kweli bado hajazikamilisha, kwa sababu alikuwa ametuahidi kwamba atazifanya mwaka huu, kama vile hii programu ya Nandy pamoja na yeye, ngoma yao kuweza kutoka, mpaka leo hata audio bado haijatoka.
Yeah.
Na nahisi ni kwamba target yao wanataka aitoke video pamoja na, yani itoke isitoke tu audio. Ya itoke moja kwa moja video.
Nataka itoke moja kwa moja. Yeah.
Unaona, kwa sababu right kama ingekuwa ni audio tayari audio ameshamaliza. Na audio kama tunavyofahamu kwamba mtu unaweza ukaa hapa Tanzania, unaweza ukaa mtu Kenya ukafanya wimbo na mtu ambaye yuko Marekani na audio ikawa imekamilika wakaposti.
Mkatumia na yeah, sure.
So ni kutokana tu na kwamba ya video kushoot inakuwa ni changamoto, kwa sababu bado tunaona kabisa kwamba lockdown Kenya bado ipo ya kumwaga na Tanasha hawezi sasa kufanya chochote kuja mpaka kukutana Nandy na kufanya hiyo video.
Lakini video ni changamoto. Inakuwa changamoto sana. Hawezi kufanya nafanya video. Okay.
So Tanasha kwa kweli bado, ndio maana tunaona juzi akaweza kutuahidi kwamba anatoa wimbo pamoja na Masauti, kwa sababu Nandy bado yani accessibility ile possibility ya kukutana ipo ni ndogo sana.
Lakini unaweza kutumia njia nyingine. Unajua sasa hivi tukichukulia ngoma, nikichukulia kwa mfano wimbo wa Rostam Kaka Tuchati, kwani mmoja yupo Marekani, mwingine yupo Tanzania.
Ipi?
Nikija kuchukua ngoma ya alikuwa ni Otile Brown na yule jamaa nani yule wa Uganda Medi.
Medi.
Ile ukija kuangalia ina kama vile maazi ya Kaka Tuchati, kwa sababu nanyewe unaona kama vile wanatumia kama vile simu, huyu yuko huku yuko huku, sehemu ya kukutana ya wapo wote, lakini yani yenyewe na yenyewe kama vile kuna walikutana
Lakini kuna sehemu ambapo walikuwa wanaonekana wapo pamoja. Sasa sema za hivi aga ni low quality sana.
ya zinakuwa yani inaweza katembea, lakini unaona kama Kaka Tuchati imetembea, ukiangalia Otile Brown na Medi imetembea.
Unaweza katembea?
Kwa hiyo hata unaweza kutumia vile, kwa sababu kulingana na hali ya sasa hivi ilivyo, hata kwa simu ya watumie kwa simu hivi, watajua yani wanajisi wanaweza wakiongea na director wao kama anaweza akaweza hiyo kazi, akajisi kwa connect, akaona yeye ubunifu wake director akaweza akamwambia tunafanya hivi na hivi, tunafanya hivi na hiki, na kitu kikawa bora zaidi, kwa sababu hatujui ni lini Tanzania ndege zinatembea.
Kwamba watumie WhatsApp. Akaongeza ka ubunifu kidogo.
Na juzi umeona hapa si anga la Tanzania limezuia ndege za Kenya kuingia Bongo. Sasa
Lakini BBC tena waliweza kusema kwamba Tanzania wamesema hawajazuia ndege na kutua.
kwa nani kutua haieleweki.
Kwa hiyo design kama haieleweki yani.
Kwa maana yake hata ndege bado hatujajua. Kwa hiyo labda kama endapo sawa hii anga ya Kenya kuja Bongo zitafunguliwa au Bongo kwenda Kenya, hapo fresh wanaweza wakakutana wakatengeneza shuti, afu ikawa ngoma ikawa ikaingia sokoni.
Wakapiga kazi. Yeah, so leo Tanasha kitu ambacho kiweza kushare na sisi kwamba kutokana na vitu ambavyo sasa hivi anapitia misukosuko na hizo na nini, so akaamua kutuambia kwamba lakini kipande cha mwaka ambao umebaki ni cha kusisimua sana. Yani huu mwaka, yani nusu mwaka ambao umebaki ni hicho kipindi chote ni cha kusisimua sana, au ni kipande ambacho kwa kweli kina mambo mazuri, kina furaha yani, kwa sababu huenda ameshaanza kuona kwamba tayari kwa namna moja au nyingine huenda wanaelekea sehemu nzuri.
Sana. Kina furaha yani kwake, yani unajua.
Ya huenda tayari kuna labda lockdown iko inaelekea kuisha.
Yeah, sure.
Ndio maana anasema kwamba kwa kweli half of the year ambayo ime remain ni excited.
Au sio? Ya, anasema kwamba excited for the remaining half of the year, kwamba kipande cha mwaka ambao kimebaki ni kipande ambacho kitafurahisha, kinafurahisha, ni kipande ambacho kinasisimua, ni kipande ambacho kitakuwa ni cha furaha, kitakuwa ni cha amani.
Sana.
Unajua zile.
Labda atakuwa
Na huenda sasa kusema hivyo, unajua Tanasha Donna Oketch, mimi nilikuwa nahisi kwamba tayari bado kuna vitu vingi ambavyo havitawezekana, lakini anatupa moyo na kutuambia kwamba bado nafasi ipo na kitakuwa ni kipande ambacho kwa kweli kitafurahisha sana.
Huenda labda anawezekana anaongelea labda issue ya video, labda kuna video ambayo zimeshakamilika na suni zikaachiwa, umeona. Huenda yani anawezekana maanisha hivi kwa sababu yani ana furaha au yuko excited kwa sababu kuna vitu ambavyo kavikamilisha kuelekea saa mwaka kwenda kuisha, basi imebaki miezi 4 mwaka ukate. Kwa kuna vitu ameshavikamilisha na yuko very happy, yuko excited kwa sababu ya kile kitu ambacho anaenda kukifanya.
Ya, naona hapa Wolper Stylish ya akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, I love you so much. Naona hapa Tanasha akaja akamjibu kwa kuweka vimoji fulani vya love pia. Naona Choko hapa akasema kwamba this year has been a hot mess. We have gone through hells and back. Above all, we appreciate God for the gift of life. Kwamba kwa kweli huu mwaka ulikuwa ni wa mahangaiko sana na tumepitia magumu, lakini pia anasema kwamba tunamkubali Mungu au tuna tu appreciate kwa ajili ya zawadi hii ya uhai.
Kweli.
Kwamba ya tumkubali Mungu kwa ajili hata ya uhai.
Kwa kila kitu.
Unajua muda mwingine Mungu Bwana anaweza akakupitisha katika janga fulani kwa ajili tu ya kukukomaza kwa ajili ya kitu ambacho kinakuja.
Yeah, wanasema kwamba hata dhahabu lazima ipitie kwenye moto kwanza iweze kuwa pure.
Kweli.
Isipopita kwenye moto itabaki kuwa impurity na itakuwa pure tena.
Kweli. Naona hapa hivi Tanasha Donna Oketch huyu hapa anakuja kumwambia kwamba basi Tanasha, hebu achia ngoma bwana, wafuasi wako tumechoka kungoja. Tanasha Donna Oketch akaja akamwambia kwamba soon ngoma hiyo inaenda kuachiwa, alafu akaweka vimoji fulani vya love. Naona hapa watu ni wengi ambao walikuja wakaonesha hapa hivi mambo ya kusubiria. Wa kwanza wakasema kwamba waiting for it Tanasha, wengine wakasema Tanasha tunaipenda tunakusubiria sana. Kwa hiyo sasa kwamba manzee, mimi nangoja ngoma next sana bana. Wengine wanasema kwamba haki ukweli tumengoja sana Broken Promises nazo. Kuna wengine wanasema kwamba bila kukaa uchi mambo hayaendi bwana. Tanasha Donna Oketch, kwani yako kakimini yako mbona ni kawaida?
Za wazungu hizo.
Kuna wanasema kwamba kwani unaumwa wapi? Mind your own business bwana. If you don't want to see her just unfollow cause I don't think he requested you to follow her.
Kwa wale ambao wanasema kwamba anakaa okay.
Kwamba kwani anakaa uchi, anamwambia kwamba kwani nakuuma wapi? Kama ya hebu mind your own business, kama hutaki kumuona basi muunfollow.
Kajikaa hivyo unamfollow wa nini?
Kuna wanasema kwamba we umeona nini? Sijaona uji wako nato exact, excuse me, let your girl shine. Naona hapa watu wameanza kujibizana sasa.
Wajibizana hao.
Ule wanasema kwamba
Unajua Wakenya hawataki Tanasha aongelewe vibaya. Yaani ukimwongea vibaya Tanasha umekwenda.
wanasema huyu hapa anamwambia kwamba sina wewe ukae uchi tuone kama mambo yako yataenda. Pumbavu. Kuna wanasema kwamba mwanzo hebu simtie kwanza nuksi Tanasha yetu bwana, haja kuomba uje hapa. Kwa kweli ni majibizano fulani hivyo. Unajua Tanasha sivyo analindwa. Yaani hana mabango lakini analindwa na mashabiki.
Sana. Yaani ndio unasikia kama unajivunia, yaani ukifika tu sehemu unawaachia uwanja wa vita na mashabiki wanaanza kupambana wenyewe.
Kweli.
Unafurahia mwenyewe, unasema da, napendwa sasa hivi kikweli.
We requested your silence Tanasha, balaa zito coming soon. Kuna message kwamba Madam Boss na comment nyingi kwa kweli ambazo Tanasha wamemdondoshia hapo mashabiki. Unaona maoni gani? Unaweza ukadondosha comment yako hapo chini na sisi tukapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.